Kucha ya Mungu, watu wameshaanza kufunga sasa, chungu cha nne leo. Na kufunga kumekuwa kugumu. Hivi mjomba yuko wapi? Mjomba, mjomba Kibibi, bora hivyo ondoka kwenye shughuli zake, maana ule mbee ule maisha yenyewe magumu haya. Kufunga mimi nitaweza wapi? Nisemi. Mjomba Kibibi kimya, hayupo. Ila kwa kweli kimya kimya, maana ule akija kuniona atanitangazia kila sehemu. Mjomba afungi, sasa mlio tena usifunge. Alafu naitwa Rashidi. Akufunga na kuna mitihani. Nashaenda kazini. Oya. Funga sio masiara. Funga ujipange.
No, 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 no.
Si mchezo.
No, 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 no.
Maana kukaa hivi umefunga kutwa nzima, ule hata kutia vimaji kidogo mdomoni, hatari. Inasababisha fangasi ya tumbo hiyo. Kufunga nako kipaji. Watoto wadogo wanafunga, inamwishia wanafunga mpaka ukubwani, kipaji kile.
Hodi anko. Mjomba. Mjomba Kingwendu. Ankali. Anko. We mjomba. Mjomba. Mjomba kaenda wapi tena asubuhi yote hii? Ndio kwanza saa 4. Au kinda tafuta futari huyu? Anti hayupo, mjomba hayupo.
Niko huku mjomba.
Haya macho yangu au mjomba naona vibaya mie? La haula la quwata la haula, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah.
Usilie.
Mjomba, mwezi mtukufu, mwezi wa toba huu mjomba.
Umefunga?
Mjomba, mimi nakosaje kufunga mtoto wa Kiislamu? Mjomba, mahogo saizi saa 4.
Mjomba, mimi nina fangasi bwana. Nina vidonda vya tumbo vinanisumbua kweli. Kila mwezi wa Ramadhani ukianza tu basi. Na vidonda vya tumbo vinanijiaga. Na ndio msimu wake.
Astaghfirullah. Ha! Mjomba, mwezi mtukufu wa Ramadhani na kanzu yote kubwa namna hiyo mjomba unakula.
Usipige kelele bwana na wewe. Kwani kula ajabu?
He!
Hayo kama kula nakula mimi peke yangu.
Makubwa haya anti anajua kaujafunga, maana usije jioni ukaingia kwenye futari.
Sasa umbea huo ndo naukataga mimi. Mama anti yako inamhusu nini?
Msema kweli mpenzi wa Mungu, na mimi kukaa na kitu rohoni siwezi yangu kama unavyonijua. Kama anti anajua kama hujafunga, wewe niambie tu.
Hajui chochote.
Ha! Mjomba unapiga kutu ya mwisho mjomba, la haula la kuwata.
Sasa nimeshakwambia tulia, sitaki kelele. Mimi nina matatizo, nina problem. Nina vidonda vya tumbo. Unielewi mjomba, unataka nini wewe?
Mjomba wewe ni muongo, wewe ni muongo.
Niache.
Mjomba lete, lete. Mjomba lete soda hiyo.
Sasa unaenda kunywa wewe mjomba, unaenda kula wewe.
Mjomba lete Mjomba lete soda hiyo.
Unaenda kula wewe hiyo mihogo au kitu gani?
Mjomba, nitakudhalilisha ujue, nitaanza kupiga kelele. Mjomba lete soda hiyo.
Ah, samahani mjomba.
Lete soda. Lete soda mjomba, lete soda hii, lete soda.
Sasa mjomba, wewe unaenda kunywa wewe. Wewe unakunywa wewe.
Ya mjomba. Ya.
Wewe umefunga wewe.
Mimi sina shida hata hivi vitu vyako hivi. Lakini Uislamu ni nadhifu mjomba, unatakiwa ufunge. Na sio kufunga tu, ufanye na ibada, ufanye yaliyo mema.
Sasa kama ninaumwa. He, we. He, jamani. Wewe unatupa chakula mjomba, unatupa chakula mjomba.
Mjomba, astaghfirullah, Mungu tu atanisamehe, lakini wewe Mungu atakuhukumu. Mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani.
Sasa kukuba atakuhukumu wewe Mungu unatupa chakula wewe. Mama yangu jamani. He. He. He.
Na kesho ufunge.
Sasa wewe unabakisha na unaenda kunywa, unaenda kunywa maji.
Hiyo hapo yote, mimi sina hata shida ya soda mjomba.
Sasa dhambi unapata mimi, unapata wewe. Wewe unapata dhambi, unatupa chakula mwehu wewe. Ubebe bebe nangu. Yeah. Ila kwa kweli jamani, kweli tufungeni. Sio mnaogopa ogopa, mimi na vidonda vya tumbo, mkuu mzima unakula kula ovyo. Tufungeni, mwezi wa haki tufungeni. Vibaya kuogopa kufunga, we tufungeni. Yeah. Kuna thawabu kwa Mungu, tufungeni. Yeah, ubebe mtu mzima unakula kula.